Hapa wiki moja tumeshindwa kuhema vizuri kama watu wa mpira. Story ilikuwa ni Wydad kumhitaji Clement Mzize wa klabu ya Yanga ya Tanzania Dar es Salaam. Story zimekuwa nyingi sana hapa, kila mtu akawa anasema la kwake. La ikafika pia kwenye klabu ya Yanga kwenye mkutano na waandishi wa habari, mkuu wa idara ya habari klabu ya Yanga Ally Kamwe akasema sisi kama Yanga tumefikia eneo ambalo tunaishangaza nchi hii, tunaikatalia deal klabu kubwa ya kama Wydad Casablanca kwa mchezaji wetu Clement Mzize. Tunahitaji Mzize afikie malengo yake na malengo ya klabu. Watu wengi wamezungumza. Wewe ni daktari, nataka uniambie kwenye picha ya kawaida ile deal imekuja wakati muafaka kama ilikuwepo, na Yanga kuzuia Clement Mzize asiende kujiunga na Wydad Casablanca kwa sababu ni timu inayocheza mashindano madogo, kwa tafasiri ya majigambo ya watu wa Yanga kwamba hawezi kwenda klabu ambayo icheze klabu bingwa barani Afrika. Nini ambacho wewe ulikiona kwenye ile deal na unafikiri nini ambacho Yanga alivyoamua kumbakisha Clement Mzize ni uamuzi sahihi kwa sasa?
Kwanza mimi niwapongeze Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya. Inawezekana kwa macho ya kawaida hivi ya mwili usione uzuri walichokifanya, ila kwa macho ya rohoni, kama kweli ni mpenzi wa mpira, yani ni vizuri tukawapongeza Young Africans kwa walichokifanya.
Kwa kumzuia mchezaji asiende Wydad Casablanca ya Afrika Kaskazini inotoka klabu inayocheza ligi nambari 2 barani Afrika kwa ubora, ligi ya Morocco, si ndio tunaizungumza hapa? Klabu ambayo kwenye ubora ni nambari 2 barani Afrika, klabu ambayo imecheza fainali ya Champions League hata misimu mitatu haijapungua hapa. Klabu hii tunasema ni sawasawa kumzuia Clement Mzize, kijana miaka 23, asiende kupata changamoto mpya pale.
Yeah, ni sahihi kwa sababu kwa hatua ambazo tunataka Clement Mzize afikie, tunataka grow up, tunataka akue kwenye career yake, kadri anavyozidi kukua kuongeza namba za maana ya umri wake, tunataka pia akue kwenye career yake. Leo hii Yanga wako kwenye project ambayo wenyewe wanasema malengo yao ni kufika nusu finali ya Champions League kwa sababu hawajawahi kufika kule, lakini on the other hand wanatamani kutoa ubingwa wa Champions League. Leo kama Yanga inaweza kuleta mchezaji kama Shadrack Boka, sawa, huyu ni Champions material, ina uwezo wa kubaki na kumweka pale Prince Mpumelelo Dube, ina uwezo wa kumbakiza Aziz Ki, ina uwezo wa kuwa na mchezaji kama Yao Kouassi Attohoula, ina uwezo wa kumbakiza na kumuongeza mkataba golikipa Djigui Diarra. Unaiona kabisa ni Yanga ambayo kuna mahali inataka kwenda. Ukikubali wachezaji wa ndani wenye ubora mzuri uanze kupoteza, yani uanze kupoteza wanajeshi wako imara wa vita, maana yake ni kwamba umeshindwa vita kabla ya kuanza kupigana. Yani umeshindwa vita mapema sana. Kwa hiyo Yanga ili iweze kufikia malengo kama klabu, lakini pia na mchezaji ili aweze kufikia malengo kama mtumishi wa klabu, maana yake lazima uangalie kwamba tunachokifanya kiwe kina mutual benefits, kiwe kina maslahi ya pande zote mbili. Utamuuza leo utapata hela nyingi, sawa, unakwenda kumleta nani mbadala wake anayekwenda kufanyia kazi ile ambaye alikuwa anaweza kuifanya? Tafsiri sahihi ni kwamba hauna kwa sasa hivi kwenye transfer market hii kwa wachezaji wa ndani. Ukiangalia nani ambaye ni champions material anaweza kufika kwenye kaliba ya Mzize, hauna. Bado unaenda pia unaangalia, tunachukua pesa sawa, ni pesa nyingi, lakini mwisho wa siku Mzize unampeleka wapi? Unampeleka Wydad ambao wanajitafuta kwa sasa hivi. Tunajua ni finalist wa African Football League, ni finalist wa CAF Champions League siku chache zilizopita, lakini pia ni kati ya timu ambayo imekusanya makombe mengi sana ya kimataifa. Lakini unampeleka Mzize leo kwenda kucheza historia, anatakiwa kucheza sasa ili yeye pia ageuke kuwa historia. Unapotaka kutengeneza historia nzuri, maana yake unatakiwa kuanzia pale ulipo. Leo Mzize mimi ingekuwa ni deal ni ya Mamelodi Sundowns, deal ni ya Al Ahly, yani mimi ningekuwa naongea lugha tofauti sana na ambacho anaongea sasa hivi. Lakini hii kule anakotaka kwenda kwa kweli hapana. Tunamhitaji Clement Mzize ambaye anakuwa, kwa sababu taifa linamhitaji zaidi kumtumia kwa maslahi yetu wote. Kumpeleka timu ambayo inakwenda kushiriki mashindano madogo, yani ambayo sasa hivi ndio inajitafuta. Kumbuka kwamba wao watu wana struggle. Kujitafuta sio swala la msimu mmoja. It might take misimu mitatu minne mpaka waje kujipata. Bado Mzize atakuwa na umri ule, atakuwa anasogea kiumri. Mzize atakuwa anatakiwa kusogea kwenye career. Kwa hiyo ni sahihi sana wana Yanga kumretain Mzize kwa sababu hizo mbili, kwa sababu binafsi za mchezaji, lakini pia kwa sababu ya maslahi ya klabu na maslahi ya taifa pia.
Mzize kwenda Wydad sio hatua mbele, ni hatua nyuma.
Leo tunafikia hapo mpira wa Tanzania kusema dili ya mchezaji kwenda Wydad Casablanca ni kwa sababu imeanguka msimu mmoja miwili, lakini project ya Wydad mpya, kocha kaja mpya, kocha anahitaji watu wa kufanya nao kazi kwenye project kama point Clement Mzize, tunakataa hiyo deal. Tumefika hapo kwa maana huko anaenda kupotea. Daktari, mimi napata shida kidogo.
Kama tumeweza kuwavimbia Mamelodi Sundowns kumchukua Aziz Ki ambaye ilikuwa tu ni kuweka pesa mezani na kumsajili, na Aziz Ki mwenyewe kwa kinywa chake ametamka kwamba ameridhika na project ya Yanga, lakini pia anachokipata Yanga si haba. Kumbuka Mamelodi Sundowns ni champions material wa CAF Champions League. Sawa? Kama tunaweza kuwanyima timu kubwa wachezaji wetu kwa maana wachezaji wa timu zetu za ndani tukawanyima timu kubwa, maana yake ni nini? Kuna mahali na sisi tunataka kwenda kuwa champions kama wao walivyo. Tunataka na sisi kwenda kuzoea kufika nusu finali, finali. Tunataka kwenda kuzoea kufika huko. Leo hii ukiniambia Yanga wakubali Mzize kwenda Wydad, utanishangaza sana kwamba yani nitawauliza kwa nini mlimwacha, kwa nini hamkumruhusu Aziz Ki kwenda Mamelodi? If that's the case. Maana yake ni kwamba project ya Yanga ni valuable project ambayo inawahitaji wachezaji wote ili kufikia malengo kama timu. Mimi nikwambie tu kweli, Yanga hii ya msimu huu isipo deliver kile ambacho wana Yanga wengi wanakitarajia by misimu miwili hii, the third season, wachezaji wataanza wenye kuwa released kutoka kwenye timu, kwa sababu maana yake project itakuwa imefeli. Lakini ili aweze kuretain, ili aweze kufikia malengo ya timu, lazima ukubali kuretain benchi la ufundi, lazima ukubali kuretain wachezaji wako ambao ni champions material, na uongeze wachezaji wengine walio bora zaidi ili waweze kuletea kile kilicho bora zaidi. Yes.
Unajua mimi wasiwasi wangu ulikuwa uko hapa kwamba tunapiga sana mbiu. Tuwe na vijana wengi ambao wanatoka nyumbani kwenda kucheza mpira ng'ambo, kwa maana ya kupata experience and exposure, kwa maana ushindani wa ligi nambari 2 barani Afrika kwa mchezaji mzawa kutoka Tanzania moja kwa moja mpaka ligi hiyo, mimi nilikuwa nafikiri ni faida kwa mchezaji ambaye atakuja timu yetu ya taifa leo na Ethiopia akiwa ametokea Wydad Casablanca. Ina maana Ethiopia atakuwa anajua kuna striker hapa anatoka Wydad, itakuwa imetusaidia. Lakini ukicheza ligi ya Ethiopia, na mimi nilikuwa naamini kama mwandishi maajenti wengi wa kutoka maeneo mengi Afrika na nchi za Ghuba hizi za mafuta wana rahisi kuona pale. Na pale na Morocco unaweza kupiga mbiu tu, pale na Hispania unaweza kupiga mbiu tu watakusikia. Kwa maana pale atakuwa yupo karibu zaidi na mataa ya Madrid, kwamba kwa mchezaji ambaye ana ndoto kubwa ya kuvuka boda, yeye mchezaji sio klabu hapa, mimi sichukui Yanga kama taasisi, nachukua mchezaji kama mtu. Nikawa nategemea hii itakuwa inawezekana, ikawa kama sio dili ya kwanza, ya pili, ya tatu kwa Clement, ambayo ni muhimu kwa umri wa miaka 23, ndio umri wa kwenda duniani. Nikisema hivyo kwa maana gani? Miongoni mwa mahojiano ambayo Samatta anajuta, alichelewa kuondoka Afrika, kaenda Ulaya akagundua my God, ile miaka 8 6 7 nilokati Mazembe nimekosea sana, kwamba ningeenda Ulaya nikiwa na miaka 23, leo hii dunia ingekuwa inamzungumza Samatta kwa sura nyingine. Na ndio miongoni mwa mazungumzo ya Samatta kwa Clement, kwa Kevin John, ni kwamba uko kwenye umri sahihi, hauoni baadaye tutakuja kumwambia Mzize ile nafasi ya Wydad Casablanca kutakiwa kuiacha.
No, mimi sidhani kama tutakuwa tuna cha kujuta katika hili, kwa sababu kumbuka Clement Mzize huyu miaka mitatu iliyopita akiwa chini ya kocha mwenye Zahira, kwa kinywa chake alitamka kulikuwa kuna deal ya kwenda Ufaransa. Yes, it was Marseille. It was Marseille ya Ufaransa. Sasa Wydad na Marseille ipi ni ipi?
Olympique de Marseille iko mbali kabisa.
Sasa unaweza kuona kwamba kwa nini Yanga walimzuia. Walisema kwamba tunaamini kwamba tunaweza kumfanya mchezaji wetu akamachua zaidi, alafu akaenda mahali palipo sahihi zaidi kuliko hapo anapotakiwa kwenda. Yanga wakamretain mchezaji. Na umeona fomu ya mchezaji kutoka miaka mitatu iliyopita mpaka sasa wapi amefikia. Leo hii tukimpeleka Wydad anakwenda kushiriki mashindano gani?
Tusiende kwenye mashindano. Watu tumekimbilia kwenye kichaka cha mashindano. Yaani mimi nataka tumtazame yule, yani anavyoenda. Okay. Yuko Yanga anacheza klabu bingwa barani Afrika, lakini yupo Yanga pia anacheza klabu ambayo ina asilimia nyingi za kuchukua ubingwa ndani na makombe yote. Si ndio? Yeye sasa, yani yeye kama product akiwa kwenye timu ambayo inashika nafasi ya pili Morocco, Ikienda Champions League Wydad manake hiyo nusu finali ambayo Yanga wanaota, yani Wydad nusu finali wakifika klabu bingwa ni sio hoja ya kujadiliana. Tutakufukuza usipofika nusu finali. Na ndicho kilichofanya kufukuza kocha yule na watu wake baada ya kushindwa kwenda nusu finali. Uone hata mentality za wachezaji ukiwa Wydad na ukiwa Yanga kama kuna vitu vile tofauti. Uione hiyo kisaikolojia ukiwa Wydad na ukiwa Yanga. Sina maana Yanga timu ndogo, no. Na Yanga timu kubwa sana mno tena. Utaja vilabu 10 barani Afrika kwa sasa kwenye miezi 5 6 Yanga imo. Achana ile rank iliyotoka ikimtaja Simba Yanga kiwa yumo. Ukichukua current miezi hata 12 Yanga yumo kwenye 10 bora barani Afrika. Yaani mimi namwaza mchezaji alafu nawaza baadaye sio tukamhukumu kama tulivyomhukumu Mrisho Ngassa.
Ya, sasa iko hivi, kazi ya mchezaji ni nini? Ni kucheza mpira, sawa? Ili ucheze mpira unatakiwa kukutana na competitive game nyingi zaidi, sawa? Ndio maana nimekuuliza unapompeleka Wydad anakwenda kucompete na nani?
Yaani Wydad club au Wydad kwenye ligi?
Yaani Wydad kama klabu inashiriki michuano gani mikubwa sasa hivi inayofanya Mzize apate platform?
Kwa misimu hii kwa msimu huu haipo kwenye mashindano makubwa kwa sababu imeanguka pakubwa kwenye ligi yake msimu uliomalizika.
Na sio tu kuanguka pakubwa, yani ni klabu ambayo unaona kabisa project yake itachukua muda mrefu kuja kumachua. Ni kwamba wanajitafuta kwa muda mrefu. Sasa wakati wao wanajitafuta, kwa nini usiwe sehemu ambako tayari imeshajipata na wewe umejipata? Ukatengeneza deal nyingine iliyo nzuri zaidi. Kwa nini uendelee kusubiri mtu ambaye anajitafuta wakati kuna real deal huku ya mtu ambaye tayari yuko matured? Ndio maana nimekuambia ningeona project, yani ningeona story ya Mzize kwenda Mamelodi, alafu timu yake ya Yanga inamzuia, ningekuwa na mtazamo tofauti na ambao ninao sasa hivi. Kinachonifanya sasa hivi kuwa na mtazamo ule ni kuona kwamba Mzize kumpeleka Wydad ni kwamba anakwenda kujitafuta na yeye kama timu ya Wydad inavyojitafuta, badala ya kuishi kwenye maisha ya kujipata ambayo yuko nayo, anapaswa kuwaza mbele zaidi kuliko kuiwaza Wydad Casablanca. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakisimamia na ndio kitu ambacho nakiamini na ndio ukweli halisi, kwa sababu kazi yake yule ni mpira. Mpira ili uweze kuwa bora lazima ukutane na walio bora. Huwezi kuwa bora ukiwa unakutana na wachezaji wa kawaida, unakutana kwenye mashindano ya kawaida. Nenda kwenye mashindano yaliyo bora ukawe bora, tukujue wewe ni bora. Na ndivyo ilivyo.